Kama chama mkoa wa Iringa tunampongeza Mheshimiwa Rais ndugu Samia Suluhu Hassan kwa fedha alizotuletea katika mkoa wa Iringa kuja kutekeleza miradi ya ujenzi wa madarasa na miundombinu mingine ya elimu pamoja na maji na eneo la afya zaidi ya shilingi bilioni 8 ambazo sisi wote tunafahamu fedha hizi zimetokana na mkopo wa serikali shilingi trilioni 1.3 ambao Mheshimiwa Rais amepata, na fedha hii imekwenda kufanya kazi hiyo ya ujenzi wa madarasa pamoja na shughuli nyingine katika nchi yetu ya Tanzania. Kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya kauli ambayo imetolewa na baadhi ya viongozi wetu kuhusiana na swala la mikopo ambayo serikali imekuwa ikikopa kutoka kwenye mataifa mbalimbali, aidha kwenye mabenki mbalimbali ya Umoja wa Afrika na Benki ya Dunia kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika nchi yetu, miradi mikubwa ambayo kwa bajeti ya serikali yetu ni ngumu sana kutekeleza miradi hii. Hivyo, kutokana na kauli hii iliyotolewa na kiongozi mwenzetu, kiongozi wetu, mjumbe wa kamati kuu, ambaye sisi kama chama tunao utaratibu wa kutoa maoni kama haya, lakini na mitazamo tofauti tofauti kupitia vikao, na yeye ni kiongozi mkuu, wa muhimili, lakini mjumbe wa kamati kuu anao uwezo wa kumshauri Mheshimiwa Rais juu ya mambo mbalimbali yanayohusu nchi yetu. Hivyo sisi kama chama tumeona jambo hili si jema sana. Kwa hiyo tunatamka sasa kama chama mkoa wa Iringa kwamba tunaungana na kauli ya Mheshimiwa Rais na tunamuunga mkono kwamba kama serikali tuendelee kukopa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi mikubwa. Tunatamani kuona miradi hii yote inakwisha na miradi mipya ya kimkakati inaanzishwa. Tunajua serikali inachukua fedha za mkopo, mkopo ambao unalipika. Ukizingatia masharti haya nafuu ya mkopo huu, tunayo imani serikali yetu ya awamu ya 6 italipa fedha hizi kwa wakati na itaendelea kukopa fedha nyingine kwa ajili ya kutekeleza miradi hii inayoendelea.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.